Klabu hiyo imetangaza kufanya sajili zingine mbili, ambapo imemsajili bek David Kameta kutoka timu ya Lipuli, beki wa kulia huyu, na wakati huo huo imetangaza kumsajili kiungo Mzambia Larry Bwalya ambaye alikuwa akikipiga kwenye timu ya Dynamo, na hii inakamilisha sajili ya sita kwa msimu huu kwa timu ya Simba ambayo imekuwa tofauti na tulivyodhani pengine ama tulivyowahi kuwanukuu baadhi ya viongozi wao ambao walisema hakuhitajiki vitu vingi ama mambo mengi sana kwenye usajili wa timu yao, na hususan kwa kikosi ambacho walimaliza nacho msimu.
Ya, nafikiri kitu kikubwa ambacho nadhani ni cha kusubiri sana kukiona Priska ni wachezaji gani ambao watakuwa wanaondoka kwenye klabu ya Simba, na haya maingizo mapya ndo unaweza hapo kidogo ukapata picha pengine maingizo mapya yatakwenda kutumika namna gani, kwa sababu sasa hivi ukitazama pamoja na usajili wa wachezaji wapya bado hakuja kuwa na taarifa zilizo wazi kuhusu ni wachezaji gani ambao watakuwa wakiondoka kwenye kikosi chao. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tusiwe katika position nzuri sana pengine ya kugundua kwamba usajili unaofanyika labda una uzuri kwa kiasi gani ama una changamoto kwa kiasi gani, lakini kikubwa nadhani ni kusubiri na kuona ni nani atampisha nani katika nafasi, kwa sababu unaona kwa mfano Larry Bwalya ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye eneo la kiungo. Ukitazama kwa msimu uliomalizika tumeona kwenye idara ya kiungo Simba wapo akina Jonas Mkude, wapo akina Gerson Fraga, wapo akina Sharaf Eldin Shiboub, akina Saidi Ndemla, wakina Chama. Kwa hiyo unaona kwamba kuna idadi kubwa tu ya watu ambao wapo na wanafanya vizuri katika hilo eneo. Kwa hiyo ndio maana nasema tunaweza tukawa katika position nzuri sana ya kuweza kuzungumza chochote baada ya kujua ni watu gani ambao watakuwa wanaondoka ili kupisha nafasi kwa hawa wachezaji wapya ambao wanasajiliwa. Kwa mfano idara ya ulinzi, Joash ametua, wote ni walinzi ambao wanafanya vizuri kama walinzi wa kati. Na kwa msimu ambao umemalizika Simba ilimaliza nafikiri na walinzi wa kati karibu watano. Kwa hiyo unaona kwamba kwa vyovyote vile wapo ambao watakuwa wanaondoka ili kupisha nafasi kwa hawa maingizo mapya na tuone pengine matumizi yatakuwaje. Kwa hiyo nadhani la muhimu kuliko vyote kabla ya pengine kusema lolote kuhusu aina ya usajili ni ngumu kwa sasa mpaka pale tutakapoona ni wapi wanaondoka. Kwenye kesi ya uwezo binafsi wa mchezaji hakuna shaka kwa sababu alikuwa anacheza klabu ambayo ni shindani na alikuwa na nafasi ya kucheza, ni ishara tosha kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao ana kitu ambacho anaweza kukiongeza kwenye kikosi chao.
Lakini si bosi alisema kutoka kuna usajili mdogo sana kipindi hiki.
Ndio nakwambia shida iko hapo Coutinho. Hujui ni kina nani wanaondoka. Kwa mfano kuna wachezaji ambao wamemaliza mikataba.
Yaani wewe hujajibu swali langu. Mimi siko kwenye swala la watu kuondoka. Swali langu najibu, okay, huwa kuna lugha inaitwa kucheza uwakala wa shetani. Nachojaribu kuuliza ni kwamba bosi si alisema kipindi hiki wachezaji watatu au wanne.
Ya ina bosi anaweza akawa
Akasema pia usajili hautohusisha watu wengi.
malengo yanaweza yakawa hivyo.
Alisema timu nzuri haisajili sana.
Lakini Coutinho, usisahau bosi hasajili, anayesajili ni kocha.
Sasa si bosi anakuwa amesha wewe bwana.
Pengine ripoti ya benchi la ufundi limewataka hao wanaosajiliwa.
Mimi nakwambiaje, inawezekana bosi akawa alilenga kweli kufanya usajili wa wachezaji wachache, lakini labda inakuja inatokea msimu unamalizika, unagundua kwamba kuna wachezaji kadhaa wana interest za kuondoka, aidha wamepata offer sehemu nyingine.
Kwa mfano inasemekana Fraga anaweza kaondoka.
Na ni mchezaji ambaye siamini kama Simba ili plani kumruhusu aondoke.
Taarifa zinadai ameomba.
Kwa hiyo kwa namna yote ni lazima upate replacement. Kwa hiyo inawezekana ni usajili mkubwa kwa sababu ya matarajio ya baadhi ya wachezaji muhimu kuondoka klabuni, pengine inafanyika hivyo.
Sema Nadhani kwa picha kubwa zaidi ni namna ambavyo Simba wanaelekea wapi, sio?
Sawa.
Simba wamejaribu combinations nyingi sana kwenye eneo la defense.
Sawa.
Na combination zote kwa kipindi cha misimu miwili iliyopita zimeonekana kwa katika nyakati za msingi sana kutokufanya vizuri. Kwa unaongelea Pascal Wawa, si ndio? Amecheza mara kadhaa na Erasto Nyoni, lakini pia kuna mara kadhaa amecheza na Kennedy, si ndio? Lakini kuna mara kadhaa pia amewahi kucheza na Fraga, nadhani mwenyewe amewahi kucheza kwenye eneo la beki wa kati.
No, ni Tyron.
Alikuwa Fraga, alikuwa Tyron, exactly. Ukiangalia mara zote hazikuwahi kuwa na ile kuwa solid, sio? Nadhani Simba wanachokijaribu sasa hivi ni Na pia umri wa hao wachezaji pia kwenye eneo la defense. Nadhani wanachokijaribu pia ni pamoja na kwamba wanafanya replacement ya mchezaji kama eneo la defense, lakini pia kujaribu kuwa na damu changa ambayo zitakuwa zina muendelezo wa baadaye, kwa sababu maisha hayaishi msimu huu. Na ukiangalia eneo la kiungo kama wanavyosema, nadhani Simba imekuja kuwa strong sana kwenye eneo la kiungo mwishoni sana baada ya Fraga kurejea kwenye eneo lake, sio? Lakini nadhani lazima ujiulize pia pindi ambapo kwenye mechi nyingi zinazofuata kama ikitokea mchezaji kama Chama anapata majeraha, na unakuwa na mchezaji gani wa kumtegemea, sio?
Au Mkude pia.
Au Mkude pia unakuwa na mchezaji gani muhimu wa kusukuma gurudumu. Kwa hiyo nadhani inaweza ikawa ni concept nzuri sana nyuma ya usajili wa Bwana Bwalya, ambaye ukiangalia ni mmoja wa wachezaji ambao unaweza ukamchezesha, unajua unaweza ukamchezesha chini huyu. Anacheza vizuri sana chini na ana drive pia kwenda mbele vizuri sana. Kwa hiyo nadhani unajua sometimes Mjenge, kuna mchezaji anakuwa mzuri sana ambapo wewe kumwacha unaona ni kosa kwako, sio? Hususan akiwa na qualities za tofauti na wachezaji wote ulionao. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna ambavyo wanacheza, anaenda kuwapa options nyingi sana. Imagine kama wanaamua kucheza, sababu Simba kwa sasa hivi kama wanamtumia Chama mbele, maana yake wanacheza 4-2-3-1 sometimes. Kwa maana kutumia viungo wawili mwishoni kwa kuwa na Fraga pamoja na Jonas Mkude. Lakini inawezekana mbeleni wakaamua wacheze 4-3-3. Unaweka viungo Mkude na mwenzie, lakini pia unakuwepo na Bwalya kwenye eneo lake. Anakuwepo Mikosini kama na Morrison pamoja na Chama. Kwa hiyo watakuwa na variety za namna ya kucheza, na nadhani atawapa options nyingi zaidi kuelekea mbele. Lakini pia tukumbuke wanaenda kwenye mashindano ya msingi zaidi, mashindano ya kimataifa.
Ni kweli ya kimataifa.
Kwa hiyo watahitaji kuwa na options nyingi na pia watahitaji kuwa na namna tofauti za kuchezesha timu yao, na nadhani itawapa options nyingi sana.
Kuna taarifa bado mshambuliaji mmoja na ambaye ni wa kimataifa pia.
Na dalili uliweza kuwa uliziona mwishoni, kama kweli zile dalili zilikuwa zinaashiria kile ambacho tunatakiwa kukiona, ungeweza kuziona kwa maana ya mechi za mwisho, namna ambavyo Meddie Kagere, namna ambavyo alikuwa anacheza michezo michache sana ama aanzi. Kwa mfano mchezo ule wa Namungo mimi ulinipa, kwa sababu mwanzoni mwisho wakati tunamalizia mechi nilihisi wanamuhifadhi, sio? Wanamuepusha na potential majeraha, kwa sababu tayari alikuwa yuko mbali sana kwenye kiatu cha ufungaji bora. Lakini nakuja kutizama baadaye na muangalia mechi ya fainali kama Namungo, mfungaji wako bora unamwekaje nje?
Yeah, of course, unajua ni wazi kabisa inafahamika kwamba tangu baada ya ile break ya corona, baada ya timu kurejea na ligi ilivyorejea, nafikiri Meddie Kagere hakurudi katika hali nzuri. Yaani muda mwingi alikuwa hata alipokuwa akipewa nafasi alikuwa na changamoto, hakuwa katika ule ubora ambao pengine alianza nao msimu. Na nadhani pengine moja ya vitu ambavyo vimekuwa ni silaha vya kumfanya kuwa mfungaji bora ni kwa sababu katika nyakati zake bora msimu huu alikuwa anafunga kweli kweli. Kwa hiyo unaona huku mwishoni amefunga idadi ndogo ya magoli, lakini bado imembeba na ikawa inalazimika muda mwingi John Raphael Bocco akawa anaanza mara nyingi kuliko MK14. Kwa hiyo nadhani
Ni tahadhari za kawaida zinazochukuliwa.
nadhani tusubiri baada ya kuwa kila kitu kimekamilika, wanaondoka wamejulikana, wanaobaki wamejulikana. Nadhani hapo tunaweza tukawa na nafasi nzuri zaidi ya kujaribu kufanya tathmini na kuona wapi palikuwa sahihi na wapi pengine palikuwa pana shida.
Na tayari Simba wameanza mazoezi yao ya kujiandaa na msimu mpya ambao wao kama wana fainali ama kama ni wana fainali kwa sababu mchezo wa ngao ya jamii ni fainali ambayo lazima bingwa apatikane pale.
Mshindi lazima apatikane pale pale.
Mshindi lazima apatikane. Kwa hiyo wameanza mazoezi na ikumbuke watacheza mchezo wa ufunguzi wa ligi ya Tanzania msimu huu wao dhidi ya Namungo, mchezo ambao unapigwa kule Arusha, utakuwa ni tarehe 29, na baada ya hapo watarejea kwa ajili ya maandalizi mengine ya kuikaribisha ligi msimu wa mwaka 2020-2021 ambayo inaanza rasmi tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka huu.